Come, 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 come. Njoo niwape story. Hivi inakuja kwamba wewe mdada wa miaka 30, 20, 20 ngapi, 30 ngapi, 30 ngapi, unamdate mkaka ambao mko kwenye same age bracket, yani mna umri mmoja na huyo mkaka. Alafu unategemea huyo mkaka awe bilionea, awe anaweza kukuhonga, kukununulia magari, manyumba, kukupa upkeep ya milioni 10 kwa mwezi. Kisa tu umemuona Mwajuma kwenye Instagram amenunuliwa Range Rover na mpenzi wake. Jamani, hebu naomba tuache kuishi kwenye maisha ya mitandao. Naona mitandao inakuja inatu stress sana. Yaani unakuta mtu yuko stressed. Jamani, mbona mimi sipati bwana mwenye hela? Eh? Sipati bwana kunihonga milioni 10. Unaye bwana wako kama anakupa 100,000, 200,000, 300,000, 400,000, 500,000, lakini bado hauridhiki. You want more. Social media inadanganya. Umekutana na mkaka wa watu ambaye hajatoka familia ya kitajiri, ametoka familia ya kawaida sana. Anajitafuta, anapambana. Lakini bado wewe kila siku mpigia kelele, jamani, mbona hujanunua Range? Mbona hatuendeshi nani gari fulani? Mbona sijui hatutumie iPhone 17 Pro Max? Mbona sijui tufanye hivi na hivi? Mbona wewe hujaninunulia mimi chini ya gold? Mbona hujaninunulia? Yaani kila siku unamkelelesha mkaka wa watu. Unampa mkaka tu so much pressure kwa sababu ya mtandao wa jamii. Unasikia mimi siwezi kudate mkaka ambaye hana hela. Wewe una nini kama mama? Mimi kwa umri wangu huu 30 na kitu, I am not a billionaire. Na kazi ninayofanya sio mbaya. Kwa hiyo sitegemei nikutane na mkaka umri wangu 30 na kitu hapo, early 30s, mid 30s, awe millionaire, awe billionaire. Huo utakuwa ni uongo na nitakuwa nampa unnecessary pressure. However, nategemea ni date mwanaume ambaye anapenda kuendelea na anataka growth. Yaani kwamba hapo alipo anataka ku move on ili aweze kuongeza kipato chake na kuweza kuhudumia familia yake. Lakini sitaki kumpa pressure. Alafu pia maisha siku hizi, wewe maisha siku hizi haya maisha siku hizi mambo, life is very expensive. Uta mwanamke mwingine anataka hata kunyanyua ukucha kumsaidia mume wake, sio boyfriend, mume wake. Nataka mume alipe kila, alipe kodi, alipe ada, alipe chakula, alipe nini, alipe nini, kukia mafuta, kule kila kitu. Nataka huyo mkaka ndo afanye kila kitu mume wako. Sawa, mwanaume ni kazi yake ni kuprovide, lakini pia kuna kukosa. I think let's stop being a bit gentle. And mimi ni feminist sana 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 sana. Na najua wanawake wengi watakuja hapa kuniambia kwamba oh, unaongea tu au wanaume. Ni kweli, sijakataa. Yaani sijakataa, sijakataa, sijakataa. Lakini hebu tuanze kuwa more realistic. Tuanze kuwa wa kweli kwamba maisha ya mtandaoni ni uongo sana. Unaweza ukaniona mimi leo hii nimepost kwamba iPhone 17 Pro Max yangu nimenunuliwa na boyfriend wangu, but it's me who bought for myself. Nimejinunulia mimi mwenyewe. Lakini basi tu kwa sababu nataka niwachangamshie watu, mjeze kusikia sijui ni nini, msema jamani Chabi boyfriend wake. Au leo hii unaona nimenunua gari mpya. Subaru, inaitwa Subaru TS. Ooh, I love that car. Wasema jamani Chabi jamani, nimejinunulia mimi lakini eka kiboo kile, ile bo ile urembo ule, alafu andika from my baby, my man, my man, my man. And it's not true. Lakini nyie kwenye mtandao mkiona mnaona jamani Chabi kapatia, kamtoa huyo mkaka. Naosha mkaka wangu na mkaka anakubali. Kwa nini asikubali ku PR anapewa na demu wake na mke wake na mpenzi wake? Jamani, tuache kuwapa pressure wa kaka. And just kama unampenda mtu mpende tu mtu. Lakini sijasema usettle. Kama una date na mwanaume, mwanaume hana hela, alafu bado hana hata ile drive, hana ile will, hana maono, yupo yupo tu kizembe. No. Una date na mkaka sio milionea, lakini unaona kabisa kwamba huyu mkaka ana potential and he's working towards being somebody. Yani anafanya kazi kwenye kujiendeleza na kuwa kitu. Na kwamba sikia niwaambie kitu kimoja. Mimi naamini kwenye kitu kimoja. Mimi Chabi nina vitu vyangu ambavyo viko unique. Nina vitu ambavyo vinanifanya na kuwa, yani nina added advantage kwenye mambo fulani. Naweza nikaa namdate mtu anaitwa tuseme Ro, watu muita Ro. Ro, nikimwangalia Ro, naona kwamba Ro yeye ana vitu vyake fulani hivi ambavyo, yani kwamba if me and him, kwa sababu mahusiano ni partnership, ni team, kwamba mimi na Ro tukiungana, mimi vitu vyangu, my strength, yani zile vitu vyangu vya nguvu, I don't know how to put it in Swahili, zile my strength and his strength tukiziunganisha, we're gonna build something powerful. And Partnership, mahusiano sio 50-50. Mahusiano ni 100 100. I give 100, he gives 100. So when I say 100, na nasema partnership kwenye marriage sana sana. Sijaolewa, lakini ninaamini kwamba inabidi iwe hivi kwamba mnapoana inakuwa partnership and it's 100 100 kwenye kila kitu, kwenye malezi ya mtoto, kwenye mambo ya nyumbani, kwenye mental nini, kwenye kila kitu. Ila watu wanakuwa binafsi. People are so selfish these days. Kama anajiangalia mwenyewe, anasikiliza wanawake wakiongea, yani mimi sitoi hata mia ndani ya nyumba. Muongo, anatoa, akwambia ukweli, shoga yangu anaficha. People are lying. Alafu tunasikiliza huo ushauri nausikiliza sana. Yaani mimi siwezi kudate mwanaume ambaye haingizi milioni 10 kwa mwezi. Siwezi. Friend, wewe unaingiza shilingi ngapi? Okay, tuseme naingiza milioni 10 kwa mwezi mimi hapa Chabi. Lakini nakutana again na mtu ambaye haingizi milioni 10, anaingiza milioni 5. Lakini naona kwamba ana potential ya kuingiza milioni 10 au ana ule uwezo. Kuna wanaume, kuna mwanaume anakuangalia anajua okay, anajua kwamba mimi my strength ni here. Mke wangu strength yake ni here. Kwa mke wangu sababu labda kwa mfano, mke wangu Chabi yeye anajua kwenye marketing, kwenye kuongea, kwenye mambo ya social media. So na mume wangu mimi, boyfriend wangu yeye hayuko vizuri kwenye media, yani ana he's shy, sio mwongeaji, lakini yuko vizuri kwenye groundwork, yani kwamba kwenye kutengeneza business plan, kwenye kuongea na investors, kwenye nini, you become a team. So wewe mimi na deal na social media na mambo ya marketing, yeye ana deal na investors na nini na kutengeneza business plan. Sijui mnanielewa. And that is how a relationship should work. Hivi ndio tunadanganya sana sana, tunakuwa na very unrealistic goals, alafu mwisho wa siku mnaenda kudate watu ambao wana hela, ndio, kwa sababu sikatai kudate mtu mwenye hela. Unaweza ukabahatika, you get a guy ambaye kweli he has made it akiwa very young na ame make it in a you know kwenye njia ambazo zinatakiwa. That is good, and sis, woo, we celebrate you, that is good. Lakini asilimia nyingi, vijana wengi bado wanajitafuta. Ukitaka kudate vijana wenzetu hawa bado wanajitafuta. Kwa hiyo unakuta wewe au unapata mtu bahati mbaya, unapata mkaka ana mihela yake huko, kumbe anakutumia wewe. Unaona anakupa milioni 10, kumbe yeye wewe unachompa ni zaidi, anachukua nyota yako. And life is spiritual. Then twende nyuma, twende mbele, twende katikati. Life is spiritual. So unaweza kujikuta kwamba wewe unadate mtu labda unaona ana hela anakuhonga, kumbe wewe ndio unamuhonga vitu vingi kuliko unavyovijua wewe. Anakuchukua kile, anachukua uzazi wako, anachukua kila kitu chako na hujui. Wewe kisa tu mwana umetupiwa mihela, unaona yeye nimepata mtu, kumbe mtu amekupata wewe. Young girls, mabinti wadogo, tuache tamaa, acheni tamaa, yani acheni tamaa. Yes, it's good and it's nice, and hata mzazi atafurahi kuona mtoto wake anadate mtu ambaye anajua anaweza kumtake care, ana ile security, lakini kiuhalisia sio wengi, vijana wengi ambao wana huo uwezo. Huyu mdada anaitwa Winnie, Social Life with Winnie. I like her kwa sababu yeye anatuonyesha how yeye na mume wake wanavyo grow financially, spiritually, and she is team kwamba marriage works, and I love that, sababu siku hizi kwenye mitandao ya jamii tumekuja kuona kwamba most of the things ambazo zina watu wanaongelea ni vile mahusiano ni mabaya, ndoa hazifanyi kazi. Kwa it's good to see that from Winnie. Shout out to her, she's a very good friend of mine. Basi bwana, kwa hiyo my point is, jamani, naomba tuweze kuwa realistic, tuache kuwa na goals za kiuongo, tuache kutamani vitu ambavyo sio vya kweli. Na jamani, sijakataa kudate watu wenye hela. Wapo wenye hela genuinely, they come from rich families, wanatoka familia za kitajiri au wenyewe wamejitafuta wakapata, lakini sio wengi hivyo. Kwa hiyo ndugu yangu, tuwe wa kweli na tuwe realistic na tuwe na huruma na hawa wanaume pia, hata kama ndio mwanaume afai kuonea huruma, lakini eh? Alafu pia tuache kuwa toxic and tuache kufikiria to the negative side ya mahusiano ama ya mtu. Na nitakuja kuongea pia kuhusu mambo ya wanaume. Wanaume nao, sisi wanawake wengi wanaangalia hela, na wanaume nao wanaangalia urembo, wanaangalia sijui nini. Kwa hiyo it's a sword that cuts both ways. Yani kwenye swala zima la mahusiano, unaona watu wengi sana siku hizi tunaingia kwenye mahusiano kupitia mihemuko, kupitia wrong reasons. Yani uko kwenye mahusiano for the wrong reasons. Mwanamke kwenye mahusiano kwa sababu ya hela, mwanaume kwenye mahusiano labda kwa sababu ya charcoal na sura nzuri labda. Yani hakuna vile, why are you in this relationship? Kwa nini unampenda huyu mwanamke? Kwa nini unampenda huyu mwanaume? Ukitoa mbali hiyo hela yake, naye mpaka ukitoa mbali hayo makalio yake, Utampenda huyu mdada? Hiyo topic ya siku nyingine. Leo niko na wadada. Na wadada, mkumbuke mimi ni feminist na sijakataa ukipata mwenye hela ndugu yangu, enjoy. Lakini tuache kupata pressure kwenye mitandao. People are lying. Watu wanadanganya sana sana sana. If you meet a guy ambaye anakupenda, he's genuine, ni mtafutaji, mama, love that brother and be happy.